Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukizungumza masaili ya zakatul fitri, na twaomba wenye dharura za mazungumzo wapunguze sauti ili tuwe na masikizano pia upande huu. Zakatul fitri, kitu cha kwanza ni kama tulivyotangulia kusema, ni kuwa ni jambo la lazima wala si sunna. Zakatul fitri ni jambo la lazima, na ulazima wake ni kwa kila mwenye uwezo. Ulazima wake ni kwa kila mwenye uwezo. Je, uwezo unazingatiwa namna gani? Uwezo unazingatiwa kwa sura tulioeleza pia, ni mtu awe anacho kilichomzidia katika ile siku ya Idi. Ukiwa unacho kitu ambacho kwamba ni cha msingi kisha kikazidi, basi madamu kimezidi inawajibika kwako wewe kutoa zakatul fitri. Taib, kujipima, utajipima na kitu gani ndio ujue nimezidiwa au sikuzidiwa? Ulama wanasema ni vitu vya msingi. Vitu vya msingi. Vitu vya msingi ni chakula chako cha siku zile, maskani yako, kama ni mtu wa kulipa kodi au jambo, basi utaitia katika hesabu, na mavazi ya siku ile ya Idi bila ya israfu, bila ya israfu. Na wakisema bila ya israfu, yani mtu akiwa mara nyingine ana nguo nyingi, hana pesa, lakini mashallah kabati limeshona, kuna nguo ya Idi, kuna nguo ya kwenda kushinda, kuna nguo ya kutoka, kuna nguo ya kuingia, kuna nguo ya kupika, kuna nguo ya kuonana na wageni, kuna nguo, yani mashallah kabati limejaa nguo. Kisha kuna viatu vya bluu kwa sababu ana nguo ya bluu, kuna viatu vya red, ana nguo ya red. Kwenye mahali pa viatu mashallah kuna pea 12 rangi tofauti tofauti. Na vipochi usiulize, kuna kipochi cha rangi hii, kuna kipochi cha rangi ile. Hizi huwa zimepita kwenye kipimo. Huwezi kusema mimi sina pesa, twasema una nguo. Na kwa mwanamume ni hali kadhalika, ikiwa umetoka kwenye standard ya nguo, huwa basi kama huna pesa, sheria inakulazimisha uuze nguo. Ikiwa lakini umetoka kwenye standard ya nguo, yani standard ya nguo, sisi wanaume nafikiri nguo 5 7 huwa twaenda sisi, nguo 5 mpaka 7 hivi huwa ziko sawa. Nguo 3 labda za kikazini kwa sababu ya kubadilisha, nguo moja labda ya Ijumaa ile namna hiyo, na nguo moja namna hiyo, 5 mpaka 7 tuko sawa. Lakini we mashallah unazo pea 15, kisha wasema sina cash ya kutoa zakatul fitri, basi utafungua kuuza mtumba mara hii. Utachukua nguo moja mbili pale uuze ili ununue zakatul fitri utoe. Yani ulama wanasema ni kuwa haki ya maskini ya zakatul fitri imekaa kwenye nguo. Kwa hiyo uchukue nguo ili umpatie yule maskini haki yake. Na we mwenyewe waweza kuwa ni maskini, kwa sababu zakatul fitri haihusiani na tajiri. Yawezekana maskini amezuia haki ya maskini kwa sura kama hiyo. Na katika majumba yetu pia kunao mtindo siku hizi, sitting room kuna saa, jikoni kuna saa, chumbani kuna saa, zimeangikwa mashallah, kila kona kuna saa. Mobile yako ni saa, mkononi kuna saa. Utauza kama huna cash, utachukua pale, kuna haki ya maskini imeangikwa ukutani pale, utaiuza ununue, utoe zakatu alfitri. Taib, zakatul fitri utahitajika kuwatolea watu gani? Nani na nani mimi nalazimika kumtolea zakatul fitri? Zakatul fitri Unalazimika kuwatolea hawa wanaofuata. Kwa hii sura nitakayowataja ndiyo sura unayolazimika kufuatilia iwapo huna uwezo wa kutosha. Na kariri tena, vile nitakavyowataja hawa ndiyo mpangilio kwa yule ambaye kwamba hana uwezo wa kutolea wote. Atafata mpangilio huu, atatoa, atatoa pale atakapokoma, wale wengine atakuwa hakulazimika. Wa kwanza kabisa ni wewe, walazimika kujitolea zakatul fitri wewe mwenyewe, wewe ndo wa kwanza. Bimaana mtu amefanya mpango wa zakatul fitri hana kabisa uwezo, amefuatilia nidhamu zote hana, isipokuwa ana uwezo wa zaka moja tu peke yake. Je, atamtolea nani? Jitolee roho yako. Kuswali utaswali nini? Utaswali swala yako. Kufunga utafunga saumu yako. Kwa hiyo na zakatul fitri tumesema ni jambo la lazima, utajitolea roho yako, utatolea wewe, wengine utakuwa umesamehewa madamu huna uwezo. Ikiwa uwezo upo, utaenda wa pili ni mke wako. Wa pili ni mke wako, kwa sababu mke wako umemtoa kwao, isiwe kwao hayuko na kwako hayuko, haiwezekani. Wewe ushamtoa kule, ndio maana akawekwa mbele. Baada ya wewe ni nani? Ni mke wako. Taibu, na wanawake wanne, mashallah, umejaza gari lako liko full, halina empty seat. Na uwezo wangu mimi ni kutolea nafasi tatu. Nafasi tatu utaanza na nani? Wewe mwenyewe tumesema. Kisha wawili. Sasa wawili utawatolea yupi na yupi katika hawa arbaa, katika rubaa? Utamtolea yule wa zamani, yule wa mwanzo, first love yule. Huyu ndo maana ndio naye sana huyu. La, ulama wanasema hakuna cha first love wala nini wala second love wala fourth love. Utafanya qur'a, utachukua vikaratasi, utaandika majina, utazichanganya, utatoa ya kwanza fulani, haya zakatul fitri yako hii hapa nakutolea. Ya pili fulani, haya wengine mtanisamehe, uwezo wangu mara hii umekwama hapa. Kwa hiyo hakuna vipimo vya mke huyu atolewe, mke huyu hatolewi. La, wanawake kwako wewe wote wako sawa, alozaa sozaa, wa zamani mpya, wote wako sawa sawa kwako wewe. Ndio maana katika zakatul fitri itabidi uende kwa mpangilio huu. Ukitoka kwa mke wako utaenda nambari tatu kwa mfanyakazi. Mfanyakazi ndo namba tatu. Lakini mfanyakazi huyu sio kila mfanyakazi, ana sheria maalum. Sheria ya kwanza, awe ni mfanyakazi wa nyumbani, awe mfanyakazi wa nyumbani, asiwe ni mfanyakazi wa shambani wala mfanyakazi wa dukani wala mfanyakazi wa tuktuk yako au matatu yako, la, au hawamo. Mfanyakazi hapa, sharti ya kwanza awe ni mfanyakazi wa nyumbani, yani msaidizi wa mke wako wa kuangalia nyumba. La pili, awe mfanyakazi huyu ni Muislamu. Akiwa mfanyakazi huyu si Muislamu, huwa hayumo pia. Yani wewe una mfanyakazi nyumbani, labda ni kazo na hajasilimu, umezungumza naye amekataa kusilimu. Je, utamtolea zakatul fitri? La, mtolee zakatul fitri, si Muislamu, hata kama ni mfanyakazi wa nyumbani. Sharti la tatu, iwe mshahara wake ni pamoja na chakula kumpa. Yani mfanyakazi alipokuja akamwambia, sikiza, mshahara wako ni 6,000 na chakula utakula hapa. Manake mara nyingine waweza ukaandika mtu mfanyakazi ukamwambia, bana, mimi nakulipa 10,000 mathalan, lakini chakula usiniulize kabisa, utaenda kula kibandani, utafanya mimi usinitie. Hapa sisi tunataka mfanyakazi ambaye kwamba chakula ni juu yako, salary plus chakula plus meals, Iwe ni mil moja, mil mbili, haijali. Almuhimu umeelewana naye, chakula ni juu yako. Sharti tatu hizi zikipatikaniwa, mfanyakazi yule umelazimika kumtolea zakatul fitri. Muislamu wa nyumbani, chakula ni juu yako. Isipokuwa tu ikiwa mfanyakazi huyu ana mume wake, tuseme ni wa kike na ana mume, na mume mwenyewe ana uwezo, kwa hiyo ataenda kule, ataingia kwako, maanake utakuwa yavutwa na watu wawili. Avutwa na mume kwa kuwa anawajibika kumtolea mke wake, na iwavutwa na tajiri ya kuwa amtolea mfanyakazi wake. Nani atakayemtolea? Mume wake. Wewe na yeye, nani mwenye nguvu? Mume. Mume ndo ana nguvu, kwa hiyo zakatu fitri zake pia zitakuwa juu ya mume wake. Manake usije ukafanya ujanja, wewe si wafanya kazi kwa fulani, zakatul fitri nkule bana. Ni kwako, usimrushe. Na hii tuzungumza kwa sababu kuna wengine wana wake zao wafanya kazi Arabuni, labda zakatul fitri ni kwa yule tajiri yake, ni kwako wewe huko ambaye kwamba yule ni mke wako, madamu wewe una uwezo. Ukimalizana na mfanyakazi, na mfanyakazi ni namba ngapi? Namba tatu. Tumesema wewe, kisha waenda kwa mke, kisha waenda kwa mfanyakazi. Ukitoka kwa mfanyakazi bado uwezo upo, utaenda kwa watoto ambao kwamba hawajabalighi, watoto wako ambao kwamba hawajabalighi, ikiwa ni mtoto mmoja, wawili, watatu. Kwa hiyo utakuwa wewe, kisha tuchukulie una mke mmoja, itakuwa mafungu mangapi hayo? Mawili. Kisha una mfanyakazi, itakuwa mafungu matatu hayo. Kisha tuchukulie una watoto watano, watatu hawajabalighi, itakuwa mafungu mangapi yamefika haya? Sita. Kwa sababu utachukua wale watoto ambao kwamba hawajabalighi ndio utatia kwenye hesabu, waliobalighi bado time yao tutakuja kuwataja baadaye. Taib, sina uwezo wa kuwatolea watoto wote, kama mfano wa wake kule, sina uwezo wa kutolea watoto wote. Je, nitamtolea yupi? Yule mkubwa, wa katikati, mdogo, wa kike, wa kiume, anayenisikiza, asokuwa jeuri, anayeswali. Kuna kipimo? La, hatuna kipimo. Kipimo ni kimoja peke yake kwa watoto. Utaanza chini kupanda juu. Kipimo chake ni kimoja, waanza chini. Mimi sina uwezo wa kuwatolea wote watatu, basi mdogo kabisa wa mwisho yule ndio utakayemtolea, kisha utapanda juu yake mpaka pale utakapokwama, basi wengine umesamehewa. Kwa hiyo nambari 4 ni watoto, na ni watoto ambao kwamba hawajabalighi. Na kama huna uwezo wa watoto wote, utaanza wapi? Utaanza chini kupanda juu. Tukitoka kwa watoto, kama bado uko na uwezo, basi utamtia baba, iwapo baba hana uwezo. Iwapo baba hana uwezo. Kwa hiyo nambari 5 ni baba, iwapo hana uwezo. Kama baba mwenyewe mashallah ana nafasi yake au ana kazi yake, ana kibarua chake, khalas mwenyewe atajitolea, hayumo kwako. Lakini baba kama hana uwezo, kwa hiyo yeye ni nambari 5 katika listi yako, utamtolea. Je, mtu aweza kuwa na baba wawili? Hakuna baba wawili. Baba huyu hapa ni yupi? Ni baba wa maji yako, ni baba wa maji, sio baba wa kukulelea. Yani labda mtu baba alifariki kisha akachukuliwa na ammi au mjomba kuanzia mdogo, akamsimamia akamlelea mpaka amekuwa mkubwa, akampata hana uwezo. Je, zakatul fitri yake ni juu yako? La, si juu yako. Huyu ni baba amekulelea, si baba wa maji wa kukuzaa. Tunayemtaka hapa ni baba wa kukuzaa. Na huyu ukimtolea haiswihi mpaka kwa sharti maalum tutaitaja baadaye. Tumefika ngapi hapo? Wa sita, wa tano?
Tumesema mwenyewe, sio? Kisha watano. Haya. Baada ya hapo, kama bado uwezo upo, utaenda kwa mama. Hapa baba na mama hawakuwekwa kwenye line moja. Baba amewekwa kando na mama amewekwa kando. Kama wangewekwa kwenye line moja na huna uwezo, tungeenda kwenye kura kisha. Lakini hapa hakuna, la, wamepangwa kabisa. Mwanzo ni baba, kisha ndiyo mama. Iwapo mama pia hana uwezo. Na mama huyu ni mama yupi? Ni mama wa mayai aliyekuzaa, sio wa kukunyonyesha wala wa kukulelea, hawamo hao. Kwa hiyo mama hapa haiji isipokuwa ni mmoja. Huwezi kuleta masala ya mama wawili, haiji kabisa, kwa sababu mama wa kukunyonyesha anatoka. Mama amekulelea, labda mama alikuwa amefariki au alikwenda zake alishikikana makazi au alikutupa kamwe, ukachukuliwa na mwingine akakulelea, huyo huwajibiki kumtolea zakatul fitri. Mama anaokusudiwa hapa ni mama wa kukuzaa. Ukimaliza upande wa mama, sasa ndio utaenda kwa watoto wakubwa. Hawa itakuwa ni namba ngapi? Namba 7. Namba 7, watoto wakubwa kwa sharti. Watoto wakubwa hawa sharti yao ni wawe ni muzmin. Muzmin ima mlemavu, mwandazimu, namna hiyo, sio barobaro mashallah tabarakallah. La, barobaro katika sheria ni akatafute chake, sio kukaa juu ya baba. Katika sheria mtoto akibalighi, huyu ameshakuwa ni mwenye kujitegemea. Zakatul fitri zake ni yeye mwenyewe, na mzazi haruhusiwi kumtolea, na akimtolea hivi hivi haiswihi mpaka kwa sharti ambayo kwamba pia tutaitaja. Kwa hiyo wale wakubwa ambao kwamba wanatolewa na baba ni ima mlemavu au mwandazimu. Hawa wandazimu, kama mtu ameonjwa na Mwenyezi Mungu, mtoto wake ni mwandazimu, sio utamwachilia tu hivi hivi. Sheria ya kulazimisha kumwangalia, usimwache ale kwenye mapipa, wapata madhambi. Kama una uwezo lazima pangie mtu, kama unavyopanga tukutuku za hawa kwenda skuli na hawa kwenda kule, panga na tukutuku ya kumpelekea chakula, pelekee chakula, mpatie mavazi. Mwandazimu katika Uislamu hatumtupi. Uislamu ni dini kubwa sana. Mwandazimu katika Uislamu yuwarithi, yuwarithi mwandazimu. Na kuna wandazimu wangapi pesa zao zimepigwa? Utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hizo pesa utazila hapa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni hisabu. Mwandazimu kama yupo na mzazi ana mali amewacha, anapangiwa kama mwenye akili, lakini hapawi, zitawekwa kwenye account au mtu mwaminifu akimswarifia, atampa nguo, atampa chakula, atampeleka hospitali, amwangalie. Akifariki zimebakia, kuna wakurithi atarithi, hakuna wakurithi atafanyiwa sadaka au lolote. Kwa hiyo na wewe mzazi, kama mtoto katika watoto wakubwa waliobalighi kunaye mwandazimu, unalazimika kumtia katika listi ya zakatul fitri. Hawa ndio saba ambao kwamba unalazimika kuwatolea zakatul fitri kwa mpangilio huu ambao kwamba tuliutaja. Asokuwa katika hawa saba hulazimiki kumtolea zakatul fitri, lakini wafaa kumtolea zakatul fitri. Kuna tofauti baina ya kulazimika na kufaa. Kufaa ina sharti. Kufaa ina sharti. Sharti yake ni uchukue ruhusa kwake. Yaani mtoto wako amebalighi mathalan, na wewe umezoea kumtolea zakatul fitri kuanzia mdogo mpaka sasa ameshabalighi, waona uzito, mimi bado ni mtoto wangu bana. Aiwa, mwambie mwanangu, nataka kukutolea zakatul fitri kama ada yangu kuanzia wewe bado ni mdogo. Baba sawa sawa, ni radhi.
Maana kuna watoto wa kudandia kinya, baba yotoa zakatul fitri yuangalia tu yeye. La, kwa baba imeswihi na wewe kwa Mungu wadaiwa. Aiyo, hakuna ujanja hapa wala kudandia. Hii ni sheria. Wewe umebalighi, walazimika kuswali, walazimika kufunga, walazimika kutoa zakatul fitri. Si umebalighi? Khalas. Hii ni fardhi, hii ni wajib juu yako. Ndio maana wazee wetu sisi tulipokuwa kuanzia wadogo mpaka tukabalighi, wao hututolea. Walikuwa wana sura fulani hivi ya kuchukua ruhusa, badala ya kukaa hivi kukupa kuomba ruhusa, wakituambia haya zakatul fitri zishaletwa, ziko pale, kila mtu akaweke mkono wake. Basi ile kwenda kuweka mkono manake ni kama umetoa ruhusa. Ewa, ni sampuli ya kupeana ruhusa. Kwa hiyo sheria, unapotaka kumtolea mtu wasokuwa hawa saba, ni lazima uchukue ruhusa. Kwa hiyo wewe ulikuwa mdogo, ni yatima, ami akakuchukua kukulelea, au mjomba au jirani au yoyote akakulelea, mashallah, masomo, nguo, matibabu, kila kitu, mpaka umekuwa mkubwa, mpaka umekuwa vizuri. Yeye hali yake ngumu, utamtolea zakatul fitri? La, umtolee zakatul fitri. Na ukitaka kumtolea mpaka umuombe ruhusa. Yeye huyu ami yako au mjombako analazimika kukutolea wewe zakatul fitri kuanzia alipokufa babako? Halazimiki kukutolea zakatul fitri. Wewe si mtoto wake. Tumesema mtoto hapa lazima mtoto wa maji. Wewe si mtoto wa maji yake, halazimiki kukutolea zakatul fitri. Na ukibalighi kama ataka kukutolea lazima afanye nini? Achukue ruhusa, akwambie mimi nataka kukutolea, lazima apply. Akisha kuapply wewe uapprove, kisha ndio sasa akitoa yule malaika ifanye nini? Aisajili ni zakatul fitri. Kusipofanyika hivyo inakuwa ni sadaka tu ya kawaida, mtu amependa kukutolea. Je, wakati wa kutoa zakatul fitri ni wakati gani? Wakati mzuri kabisa wa kutoa zakatul fitri kwa madhhabi ya al-Imam Ash-Shafi'i, ambao kwamba ndio wakati wanaupendeza, wanaupendekezesha, iwe ni Idi imethibiti. Idi ikithibiti, basi uanze kugawanya kuanzia pale magharibi mpaka kabla ya swala ya Idi, iwe ushamaliza, kila mtu ushamfikishia. Kwa sababu hii zakatul fitri aslan imelengwa Eid. Hii zakatul fitri imelengwa Eid. Sasa ukiitoa leo na watu taabani, ataipiga leo, ikifika siku ya Eid majirani kumewashwa moto kwa nukia, yeye yuanusa. Aiwa, la, wache watu wote wanukiza. Huyu anukiza pilau, anukiza biriani, anukiza mchuzi, yani nyumba zote ziwe zina furaha. Lakini je, mtu ataka kuitoa mapema, sheria ya mruhusu? Naam, sheria ya kuruhusu kutoa mapema, lakini bora usitoe mapema. Mapema nakusudia leo, kesho, hii ndo nakusudia mapema. Vizuri hivi sasa ni kununua, kuzipack, ukae nazo tayari, ili isifike duka limfungwa, mchele umeisha. Nunua kabisa, funga funga vizuri, ziweke. Kumethibiti Eid, haya mwanangu, peleka kwa fulani, peleka kwa fulani, peleka kwa fulani, kwa sura kama hiyo. Ukichelewesha kutoa zakatul fitri mpaka ikapita mchana, yani ya dhuhuri, watu wameswali na we bado hujatoa zakatul fitri, waandikiwa madhambi, waandikiwa madhambi. Yani kama swala ya dhuhuri wewe unakwenda kuiacha mpaka kumeingia huko magharibi na nini, waandikiwa madhambi. Taib, ndio imeruka haijaruka, wadaiwa. Kama mwaka jana hujatoa, wadaiwa, uilipe, toa mbili mara hii. Mwaka juzi hukutoa, wadaiwa tatu ya mwaka juzi na mwaka jana, hairuki. Zakatul fitri ni haki ya kula maskini, chakula cha maskini wewe umekibania huko.
Kwa hiyo utakuwa wadaiwa za miaka 3, miaka 5, miaka 7, kila mtu ajua wale ambao kwamba walikuwa sheria kama hii hawaitabikishi, walazima uilipe hata kama umechelewa, na utaleta na tauba usamehewe madhambi ya kule kuchelewesha. Je, ikiwa nina mazoea mimi zakatul fitri yangu kumpatia mtu fulani, lakini mwaka huu huyu fulani yuko safari, atakuja baada al-Eid, ampata dharura, kuna mazishi, kuna jambo lolote, amesafiri. Je, naweza kuiweka kando ili yule akija ni Idi ya pili, Idi ya tatu ndio nimpe? Haifai, haifai. Zakatul fitri haicheleweshwi kwa kumsubiri mtu maalum, haicheleweshwi. Zaka za bahasha ndo hucheleweshwa kwa kumsubiri mtu maalum. Hizi ni zaka mbili tofauti. Mfano, una ada ya mtu fulani au kuna mtu katika family huwa hukosi kumwekea na yeye bahasha yake, lakini mara hii amesafiri au amekwenda mahali fulani, umeshindwa kumpata. Je, wafaa kumwekea kando mpaka aje? Naam, yafaa. Zakatul fitri la, haifai, kwa sababu zakatul fitri imelengwa nini? Eid, pale pale watu siku ile wafurahi. Je, kipimo chake ni kipimo gani cha zakatul fitri? Kipimo cha zakatul fitri, kipimo cha zakatul fitri kina khilaf kama tunavyoeleza kila mwaka. Kunao wanaosema kilo 2, na nakumbuka Sharif Hussein Albidh wakati mmoja alisema kuwa walikusanyika yeye na kina Sharif Alwi almarhum na wengineo, na nafikiri Ustadh Athman Sizi yuko hapa, labda alikuweko kwenye hilo, mimi sikuwepo, lakini ni maneno nilimsikia wasema walitefuta hiyo swaa, walitefuta pishi wakaileta, wakatia mchele, wakapima, wakapata kilo 2, wakapata kilo 2. Na ulama katika vitabu wameeleza pishi ni kilo 2 na kitu kidogo, ni kilo 2 na kitu kidogo. Wapo wanaosema kilo 2 na robo, kilo 2 unusu, kilo 3, kilo 3 unusu, mpaka kilo 4, zote zipo. Lakini jumhur ya ulama ulimwenguni wa madhhabi ya Imamu Shafi'i wengi wanasema ni kilo 2 na kitu kidogo, yani kilo 2 na robo ni sawa, ukifanya kilo 2 unusu ni sawa, yani ukiongeza itakuwa haina shida. Hiyo kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kama familia yako kwa hii sura tulioeleza muko watu watano, kwa hiyo kwatakikaniwa kilo 2 na robo mara ngapi? Mara 5. Ikiwa ni watu 10, kilo 2 na robo mara 10. Ikiwa utaenda kwenye kilo 2 unusu ni hivyo hivyo, kilo 3 ni hivyo hivyo. Kitu cha muhimu ni kuwa hii kilo 2 na robo unapoitoa ni lazima kilo 2 na robo iende kwa mtu. Hufai hii kilo 2 na robo ukaanza kuifanyia tabaruku. Hii mushkila, haswa kwa huu uvivu wa dini ulioko. Maana kuna uvivu wa dini siku hizi. Jambo la dini lafanywa fupi dogo, tumalizane nalo. Njoo jambo la dunia, hasa maharusi uone, ndio ufanywa makubwa yakarefushwa, maboli mitaani, makera, utafuta game ya kwanza na game ya pili, sijui, yani hurefushwa mambo yale, hayafupishwi. Haisemi jamani mpira raundi 2 45 minutes 45 ndefu sana, yachokesha bana, tufanyeni tu raundi moja tena 30 minutes, haikubaliwi. Au 15 15, hazipunguzwi zile, huzidi kupangiliwa mpaka mapenalti, na ikitoka draw tutafanya tena, yani taabu. Lakini dini ndio hukazwa kazwa, uvivu wa dini wa ibada. Kwa hiyo masala ya Zakatul fitri, ukienda dukani ukanunua mchele umepimwa nusu nusu, usikae nyumbani, haya hii nusu moja peleka kwa fulani, hii nusu moja ni kwa hapo mimi, kwa sababu waona kuzifanya kilo 2 na robo, ile robo itakuletea taabu. Taabu naye sasa utakao utapima pima mpaka saa ngapi wewe? Tukue mifuko mitatu mpeleke yule, mfuko mmoja mpeleke huyu, huyu ampelekewa kilo 1.5, yule ampelekewa kilo, huyu ampelekewa nusu kilo. La, kama wataka uvivu wa dini ni afadhali uchukue pakiti tano, nusu nusu tano, ziwe kilo 2.5, utoke kwenye ile kilo 2 na robo. Naam. Ukichukua kilo 5 kupeana ni sawa, yani mtu mmoja waweza ukampa zakatul fitri 2 3, mtu mmoja yafaa. Si lazima zakatul fitri moja iende kwa mtu mmoja, la, ile kwako lazima itoke kamili. Kama ni fungu moja, fungu tatu, kule waweza ukampa mmoja au zaidi, haina shida. Kwa hiyo mfano kama nyinyi ni watu 10, ukatafuta kilo 25 ukampelekea mtu mmoja kigunia cha kilo 25, yafaa, haina neno, yaruhusika. Lakini ile kilo 25 ukaifanya kilo kilo ukapelekea watu 25, la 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 la, la, haifai. Yatakana iwe angalau ni watu 10 kwenda chini, yani kilo 2.5, 2.5, ikiwa utachukua kipimo cha kilo 2 na nusu. Zakatul fitri hupewa nani? Zaka za bahasha kuna wale wanane wale, inama sadaqatu lilfuqarai, watu wanane wale. Zakatul fitri hupewa nani? Zakatul fitri jumhuri ulama wanasema hupatiwa fuqara na masakin, hupatiwa fuqara na masakin. Na mtindo ambao kwamba unaofanywa, pamoja na kuwa Malindi sijausikia tena, ulifanyika hapa kabla miaka 5 hivi, tukatoa nasaha na nini, ukapotea. Tujui umepotea kweli au uko chini chini, Allahu aalam. Wa kuitisha zakatul fitri kipesa kwa sababu ya kumlipia mtu bili ya hospitali, hii haifai na ni makosa, haifai na ni makosa. Mgonjwa msaidie kiugonjwa, lakini kuconvert, kubadilisha zakatul fitri kwenye maksudio aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhratun lisaim wa tu'matun lilmasakin. Mtume amesema hivyo, asema zakatul fitri ni tahara kwa ule aliyefunga na ni chakula kwa maskini, sio kulipa bili. Manake ilitokea hiyo juzi, nimeona katika grupu moja watu wameitisha, jamani, zakatul fitri zenu zileteni hapa, kuna mgonjwa tutaka kumpelekea pesa. Lakini Mombasa hii, yule mtu aliotangaza alikuwa yuko Mombasa. Haifai, yani watu wakae na njaa kwa sababu kuna mgonjwa. Maskini asifurahi siku ya Idi, akae mnyonge kwa sababu ya kuna mgonjwa. Hata ukachukua hizo zakatul fitri pia za tatua hilo tatizo la huyo mgonjwa, kudanganyana tu. Au wataka kujiweka karibu kwa ule mgonjwa akuone wewe ni msamaria mwema, huku akanyagia maskini na chakula chao. La, haifai. Hakuna ruhusa kuiconvert zakatul fitri kuifanya ni mchango wa jambo lolote. Zakatul fitri ni haki ya maskini. Mwache maskini, ukishakumpa yeye mwenyewe aamue, mimi bana hii zakatul fitri niloletewa, wacha nende nikaiuze pesa nimpeleke mgonjwa. Sasa ni shauri zake ile itakuwa ni shauri zake yeye, lakini sio upande wako. La mwisho, kisha tupokee maswali. Je, naweza kutoa pesa badala ya chakula? Jumhur ya ulama hawaruhusu, jumhurul ulama hawaruhusu suala la kutoa pesa, wanalazimisha utoe chakula. Na kihuja za kidalili, jumhur dalili zao zina nguvu sana. La kwanza ndiyo amri ya Mtume, amesema toeni chakula, sa'an min tamrin au sha'irin, hadithi ya Ibn Abbas.
La pili, pesa wakati wa masahaba zilikuwepo. Pesa zilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko kulikuwa kuna dirham, kuna dinar. Haikuonekana wakati wa Mtume kufanyika hilo la kutoa pesa. Watu wana dharura ya pesa au chakula. Ikiwa watu wa sasa wana dharura ya pesa, maswahaba ndo kabisa walikuwa wana dharura kubwa. Majumba hayana hata tiles. Si maskini wa siku hizi nyumba ina tiles. Maskini wa siku hizi ana DSTV, kila mwezi walipa sijui elfu ngapi. Yaani maskini wa VIP, si maskini ule wa zamani. Kwa hiyo ule umaskini wa wakati ule na hili jambo halikuchungwa la kuwa la tukimpa pesa wajua atamafanya fanya mambo mengine, halikufanyika. Kwa hiyo ni vizuri mtu ibada hii kuifanya kwa sura nzuri tu kamili. Ama yule anayeona la hana ndia, mimi bana ni pesa, mambo ya kwenda dukani, mambo ya nini, madhiki hizo siziwezi, zile dini rahisi, ile dini nyepesi nyepesi watu wanayoitaka ya fast food, chips ya chapchapu, sandwich ya chapchapu, zakatul fitri ya chapchapu, mambo watu fast fast tu kila kitu. Madhhabi ya Abu Hanifa yanaruhusu, madhhabi ya Imam Abu Hanifa yanaruhusu kutoa pesa. Nasaha ambayo kwamba tunayoitoa hapa ni mbili muhimu sana. Nasaha ya kwanza, kama umeamua kufata madhhabi ya Imam Abu Hanifa, basi jua zile pesa wapeleka kwenye nyumba gani. Je, ni nyumba ukiipelekea ndiyo kwenda kulipa DSTV au kuweka chakula nyumbani, au ndiyo kusaga dei, ushawapatia nguvu? Maana kuna maskini hawakosi kusaga na ni maskini. Tuzungumze ule ukweli ndio tuelezane vizuri hapa. Kwa hiyo kama umeamua kutoa pesa, hebu angalia hii pesa napeleka mahali gani. Ikiwa ni nyumba ya adabu, ya heshima, ya ibada, ya kuswarifu kwa uzuri na kujua priority ya nyumbani baina ya chakula na matibabu na nini, yani wanaenda kwa uzuri, sawa, wapatie wale. Lakini hawa wengine wewe wazidi kuangamiza. Wewe wasema yeye ndo ajua mahitajiwa yake, basi mahitajiwa yake ni kulipa bundle apate kuangalia YouTube basi, na mengineo yasiokuwa na maana mengine. La pili, hata hii chakula cha zakatul fitri kwa sisi ambao kwamba tunaotoa chakula pia, huu ulimwengu umeharibika. Huu ulimwengu umeharibika, sio ulimwengu wa nyuma. Tuwe makini katika tunapotoa sadaka zetu au zaka zetu. Pia peleka nyumba ambapo kwamba wajua kweli hii nyumba imedhibitika. Kuna nyumba za chukua zakatul fitri, chakula mchele umenunuliwa shilingi 100, yuampelekea Meru kwa shilingi 50 hapa Imarungi. Inshallah. Hii laana gani katika majumba ya sampuli kama hii? Ni laana kitu gani nyingine mbali na hapo utasema? Mtu huyu ameleta chakula, leta chakula ili ule. Watukua kwa vile wataka kusaga, wataka kulipa DSTV, waenda wamuuzia Meru, wamtajirisha Meru kule, na wewe waharibu, na yule zakatu fitri zake toban kwake zimeswihi, yeye ametoa. Lakini tujue pia tupeleka mahali gani. Tusipeleke tu kwa sababu wajua ni maskini huyu. La, si maskini, kuna maskini jeuri kama vile kama kuna tajiri wa kibri. Kuna mitajiri mijeuri mikibri, na kuna maskini wanajeuri na kibri. Kwa hiyo tuwe waangalifu pande zote mbili, upande wa pesa na upande wa chakula. Inshallah kwa haya machache tutapokea maswala. Marhaba.
Nina masuala mawili ama matatu hapo itachangia habari ya hii mambo ya zakatul fitri, kutoa mapema na kutotoa mapema.
Aha.
Jambo la kwanza, hii zakatul fitri ya pasalini kwanza ni mwezi ukishakuingia Ramadhani au ni mwisho wa Ramadhani ikifika? Ya pili, mimi au babangu au mamangu, mimi ndiye nakaa naye, ankufa katikati ya Ramadhani au mwanzo wa Ramadhani au mwisho wa Ramadhani, je, ampasa zakatul fitri au haimpasi?
Tamam.
Sasa ndio tuaja pale pale kwamba wale wanaotoa mbele zakatul fitri kunao ya wafaa na kunao wengine kulingana na imani Ngoje mpaka ile kesho Eid, kwa sababu kwenye mahali ya kuambia kwenye Qur'an yasema ni pale.
Wa Wewe umeniuliza hata nitajibu.
Sawa.
Tamam. Zakatul fitri inawajibika wakati gani? Na hili ni swali muhimu. Zakatul fitri inawajibika ikithibiti Eid. Zakatul fitri inawajibika ikithibiti Eid. Pale magharibi pale ikiingia ikithibiti Eid imeshawajibika. Ama kutoa, kuna kutanguliza na kuna kuitoa kwa time yake. Kuna ile takdim, kama mfano wa swala al-asr ukaileta dhuhuri huku jami takdim na jami taakhir. Hii zakatul fitri nayo jami takdim, haina jami taakhir. Takdim yake yani waweza ukatoa tarehe 1, tarehe 2 Ramadhani, hii inaitwa takdim, kabla ya ile siku ya mimi kulazimika, kabla ya ile wakati wa swala mimi kuwajibika, kama mfano wa namna ya swala vile. Na kwa hiyo time nitakuwa nimeshaijibu. Kuwajibika kwako zakatul fitri ni nini? Idi ithibiti. Kisha kuthibiti ushawajibika kutoa zakatul fitri. Kutanguliza inafaa. La pili, kama una mzazi waishi naye amekufa katika mwezi wa Ramadhani tarehe 5, tarehe 10, tarehe 20, na wewe hukufanya ile takdim, hujamtolea. Je, sasa Idi imethibiti, utamtolea? La, humtolei. Yule hawajibiki kupatiwa tena zakatul fitri, kusha. Na kama ulikuwa umemtolea itakuwa si zakatul fitri, itakuwa sasa ile ni sadaka peke yake. Ndio maana itakuja hiyo nukta ya umuhimu wa kutoa ile siku ya Idi badala ya kuitoa mapema huko, kwa sababu pale utakuwa na guarantee huyu yuko hai, yuko hai, hawa wamewajibika kutoa zakatul fitri, badala ya umtolee afe. Nafikiri na hilo nimelijibu. Aha, la tatu
Katika mawili
itakuwa imeingiliana. Tamam.
Hiyo hiyo ukitoa mara mbili, hiyo hiyo ukatoa mara mbili, ukatoa Ramadhani kwa sababu yule ajua jirani taabani, tia nia ni zakatul fitri. Wewe una watoto ambao wajua nitatoa zaidi, umpe Ramadhani ili upate thawabu kwa sababu kutoa Ramadhani, kisha na mwisho umalize tena pia kumpa tena yule yule,
Zakatul fitri, yani kwa lugha nyingine zakatul fitri waweza ukaitoa mara mbili hivyo yani. La, zakatul fitri huwezi kuitoa mara mbili.
si mara mbili. Namaanisha mimi yangu natoa yangu, kisha mwisho natoa ya mke wangu.
Ima utoe sadaka. Aha. Tamam. Asema na jirani yani hali yake si nzuri, nikachukua na mimi zakatul fitri nawajibika kuzitoa saba, yani mimi, mke, watoto, nina mafungu masaba. Nikachukua mafungu mawili nikampa hivi sasa Ramadhani imsaidie, mafungu mengine nikazuia mpaka baada ya Idi ile kutangazwa Idi, ndo na mimi nikatoa zilobakia. Yafaa, waweza ukatoa baadhi. Naam,
Ramadhani thawabu yazidi kwa sababu umetoa wakati wa Ramadhani, kwa sababu ya ibada ya Ramadhani thawabu nyingi.
wallahu a'lam.
Kwa hivyo ustadhi,
Naam.
Kumzaa mtoto katika mwezi umeandama wa Ramadhani,
Aha.
amkaa saa 6 usiku, saa 7 amfariki
Ndani ya Ramadhani au amfariki siku ya Idi
katika mwezi wa Ramadhani, umeandama leo mwezi
ndani ya Ramadhani. Tumeanza Ramadhani.
usiku wake yule mtoto amfariki, tutamtolea zaka
Aha. Aiwa. Asema mtu amezaa mtoto mwezi umeandama akafariki ndani ya Ramadhani. Amefariki ndani ya Ramadhani.
ndani ya Ramadhani.
Aiwa, yule hatolewi zakatul fitri. Yani ufupi wa mtu aqualify kutolewa zakatul fitri katika shuruti zake, huu mwili wa mtu ambaye kwamba anamtolea zakatul fitri lazima uwe ulipata Ramadhani na umepata Shawwal.
Na
Yani umepata season mbili. Hata kama atazaliwa mfano hivi sasa mchana, kisha magharibi uandame mwezi wa Idi, na yeye bado yuko hai, kisha akafa saa 6 za usiku, huu mwili ulipata Ramadhani na ulipata Shawwal, ndio tumtolea zakatul fitr. Lakini mwili ukipata Ramadhani peke yake, amezaliwa Ramadhani akafa Ramadhani, hautolewi. Alikuweko nyuma akafa ndani ya Ramadhani, hatolewi. La, alikuwa kwenye tumbo akazaliwa baada ya Idi Isha, yani katika Ramadhani alikuwa yuko wapi? Tumboni. Magharibi al-asri mama ameshikwa na uchungu ampelekwa hospitali. Magharibi kathibiti Idi, tukatangaza Idi, na huyu naye utungu kampanda saa 3 za usiku akazaa. Huyu mtoto akitoka amepata nini huyu?
Shawwal peke yake, hatolewi zakatul fitri. Tutaka mtoto amepata Ramadhan na Shawwal hata kama ni kidogo kidogo. Naam.
Amezaliwa magharibi, mwezi hujaonekana, hujathibiti.
Anzaliwa Maghrib, anzaliwa Maghrib mwezi haujathibiti.
Time ya adhan, time ya adhan
Aha, kisha mwezi utathibiti.
mwezi
Aiyo, خلاص takuwa mwezi umethibiti.
Shawwal
Semezaliwa Maghrib. Aiyo, huyo atakuwa mpata Shawwal peke yake. Mtoto ambaye kwamba atakaleta matata labda antoka kitwa akazuia. Yani saa 12:15 pale antoa kitwa akazuia, akashindwa kutoka. Sasa kile kitwa kimpata nini? Ramadhan. Magharibi ikaidhiniwa, watu wakapambana naye akatolewa, mwili mwingine ukapata Shawwal. Kwa hiyo hichi kitwa kitakuwa Ramadhan Shawwal na maguu kitakuwa Shawwal. Ulama wasema huyu atatolewa zakatul fitri, yani ile pati iliyopata Ramadhan Shawwal itabeba mzigo uliobakia.
Afunga Ramadhani kabla ya mwadhini afariki, je, atalipa zakatul fitr pia?
Mtu amefunga Ramadhan kisha akafariki wakati wa yufuturu, wakati wa futuru ni Allahu Akbar Allahu Akbar, akitia tende na yameenda. Ikiwa imethibiti Eid atakuwa mpata Ramadhan na Shawwal, atatolewa zakatul fitri.
Katika hii katikati ya Ramadhani
La, katika Ramadhan hatolewi zakatul fitri.
alipa
Kulipa nini?
fitri.
La, yeye yuko kaburini halipiwi. Yani mtu kulipiwa zakatul fitri lazima apate Ramadhan na Shawwal. Huyu ampata Ramadhan peke yake.
Sasa hapa ni mpaka wachambulie watu vizuri wakuelewe. Unajua watu wengi wajua zakatul fitri ni ya Ramadhani, majority 90%.
La mtu
Sasa ni mpaka watu wafafanue vizuri hii zakatul fitri ya pasa hapa ule mwezi wa Eid ukiandama, hapo Shawwal ishaingia.
aiywa.
Sasa ndio hapo yapasa kwamba sasa ujitolee kafara ya mwili wako, ndivyo kutakasa.
Aha. Naam. Aiywa.
Sasa ndio hapo kisha uambiwe saumu zako zinini ndio zipande juu, sivyo?
Zakatul badan. Naam. Aiywa.
Ndivyo tulivyofundishwa hivyo.
Naam, sawa sawa.
Sasa ndio mpaka watu wafafanuliwe vizuri hapo, ndio watu waelewe vizuri, manake watu wengi wakielewa
Yani ufupi wake almuhimu, kama twatoa hata ambao kwamba hatuwajibiki kuwatolea, tuwatolea tuko salama alhamdulillah. Zile ambazo kwamba haziwajibiki angalau zimeandikiwa ajri pia.
ila toe mbele.
Shida iwe hatutoi, sasa hapo ndio kutakuwa na matatizo. Aha.
Sasa.
Naam.
Haya masala ulieleza kwamba ni lazima apate
Ramadhan na Shawwal.
Shawwal, ni hivyo kwamba awe amepata Ramadhani, amepata na Shawwal.
Aha. Ayo. Naam.
Kisha masala haya mengine ulieleza, nimeghafilika kidogo.
Nimeghafilika. Naam, ayo.
Haya, ulisema masala kwamba ukitoa baada ya swala huwa ni sadaka, sio zakatul fitri tena. Ukitoa baada ya kuswaliwa, khatibu akiteremka kwenye mimbar huwa si
Baada ya salatul Eid
huwa ni sadaka sasa.
inaandikiwa ajri ya sadaqa. Baada salati dhuhur waandikiwa na madhambi. Mimi nimetaja salatu dhuhur, mtu akichelewa mpaka imefika mchana salatu dhuhur hujatoa, wapata madhambi na utalazimika bado kuitoa na haitopata thawabu. Ukitoa baada salati al-Eid utaandikiwa thawabu ya sadaqa, itapunguzwa ile thawabu yake. Baada dhuhur huna thawabu na madhambi na ulete toba, yani inakuwa na mapenalty huko mbele.
Sasa ndio hapo watu wakaogopa wakatoa mapema.
Aha.
Ustadhi, nilisema kuna watoto wamebalighi lakini bado wako chini ya dhamana yangu, wanasoma, hawana mahali pa kuenda, yani hawawezi kujitumikia.
Aha. Aha.
Sasa wale hawalazimiki ni walipie, wamebalighi kweli, lakini
Tayeb. Watoto wa nyumbani ambao kwamba waliobalighi tuwagawanye grupu mbili, kuna wasichana na wavulana.
Kule mimi sikuingia details sana kwa sababu ili tusipate ile kutashatat masail. Watoto wa kike hata kama wamebalighi, madamu hawajaolewa, ulama wanasema utaendelea kuwatolea zakatul fitri unless awe mwenyewe ana kikazi chake labda cha kupika viazi, cha kushona. Kuna wasichana wengine ni wachangamfu, apika pika keki, madamu ameanza kujinini, khalas, mwambie jitolee mwenyewe zakatul fitri. Akishakuolewa basi ni juu ya mume wake, amewachwa ni juu yake, hata akiwachwa, akifiliwa, khalas, sasa amekuwa ni mwenyewe, hayuko tena kwako. Yani kwa kule kuolewa kwisha. Tuje kwa wavulana. Wavulana wanasema kuna aina mbili, kuna wanaosoma na kuna watu wenye kutegea. Mchana aje ale bosi, yani bosi wa nyumbani, tuwaite hivyo mabosi wa nyumbani. Yeye aje ale, atoke na baiskeli, aje ale aende akacheze beach, aje ale aende akaoge, aje ale aende kwenye video show, basi bosi huyu hulazimiki kumtolea zakatul fitri, wala hulazimiki kumpa hata chakula, hata chakula nyumbani hulazimiki. Watoto wengine group 2 sasa, ameshabalighi lakini yuwasoma, ambao kwamba ndio swali lako sasa umelileta. Hawa wanaosoma ulama wamewagawanya tena mara mbili, wamewagawanya tena mara mbili hawa wanaosoma. Kunao wale ambao kwamba wanaosoma na kweli wako serious hawa, huyu wasoma kweli yuko serious na tutarajia mambo mazuri. Huyu wanasema utamtolea zakatul fitri. Ama yule wa mboko, na ukimtoa labda hendi kamwe yuenda zake beach, washtukia ripoti ya mwezi nkuja, mtoto wako haji skuli au haji kadhaa, huyu hulazimiki kumtolea zakatul fitri. Huyu atakana aende na yeye akafue, aende akashike matatu, akashike tukutuku, aende akafanye kazi namna hiyo. Kwa hiyo watoto wamewagawanya, watoto wanaosoma wasichana na watoto ambao kwamba mabosi. Mabosi hawatolewi zakatul fitri, wanaosoma kwa bidii wanatolewa, wale ambao kwamba wasome kwa bidii wenyewe watoe zakatul fitri. Mwanzo tukitaka kuja kwa uzuri, hawa watoto wa sasa hawa kila wakilazimishwa walete zakatul fitri ni bora, manake wana masimu, wana mabando, yani hata utaona kama vishetani bana. Mungu awaongoze. Wana kila kitu, wana kila kitu. Mwambie mwanangu, mashallah, simu umejua namna kuleta bundle time zote, tak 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 tak, niletee kilo 2 na robo zako kabla ya maghrib, nitaka nzione hapo, na atakuletea tu, sio kilo 2, atakuletea kigunia mwenyewe ukimbie labda. Naam.
Yule ambaye hulazimii kumtolea wafaa kumpa.
Yule ambaye kwamba hulazimiki kumtolea zakatul fitri, je, wafaa kumpa? Kumpa zakatul fitri? Naam. Yule usolazimika wafaa kumpa. Tuseme ndugu yangu nalazimika kumtolea zakatul fitri? Silazimiki. Kwa mimi zakatul fitri zangu kama yeye ni fakir au maskin, nafaa kumpelekea.
Watoto waliobalighi kwa mke wako.
Aiwa, hata kama ni mtoto wangu amebalighi, labda ana mke, kazi ni hivyo hivyo, ni kutabaruku tabaruku, hana kazi nzuri, zakatul fitri wafaa kumpelekea. Naam. Nini kitu ambacho kwamba au acha tu. Aha.
Mtoto wangu umefunga hapa pamoja, alafu tokea safari ghafla asafiri nje, je, naweza kumtolea fitri au nini?
Aha. Mtoto wako amesafiri kwenda wapi? Kazi nini?
Ulaya, Saudia,
Ambalighi huyu, amebalighi.
Balighi.
Ala, mtoto alobalighi hayumo kwako.
Na sasa nyingine tena baharini mtoto amkufa maji, mimi naruka kwenda kumwokoa yeye, na mpaka nizama maji yangia shikioni, Na mimi nafunga.
Unakwenda kwenye saumu wewe sasa.
Na
Wewe unakwenda kwenye saumu wewe. Sisi tuko kwenye zakatul fitri.
nini ndio karibu.
Maji hayaingii shikioni. Kuna hapa kuna drum hapa imeziba mpaka labda wewe una tundu kwenye shikio.
Sasa nimezama yule mtoto
Labda kwenye pua yaweza kuingia. Ikipita maji somo yako umevunja, lazima ulipe. Hasa wewe utalipa. Tena
ndio sasa ukizama baharini ukipiga mbizi yangia
maji yataingia, utalipa. Utalipa. Aiyo.
Saumu itavunjika.
Wanaolelewa katika majumba ya mayatima vipi hukumu yao wale watoto?
Wanaolelewa kwenye majumba ya matima haiwajibiki chama kuwatolea zakatul fitri. Hawana kutolewa zakatul fitri.
na haina dhambi hii, huna makosa kwenda kumwokoa hiyo.
La, kumwokoa ni lazima, na ukisema mimi nikiingia kumuokoa nitavunda saumu, ukamwata afya, utapata madhambi. Saumu iharibike, uokoe roho ya mtu.
Mimi naruka naona
Usiruke wewe, usiende baharini, nitamwambia huyu aende.
mwate afe.
Huyu ndo aende. Wewe ukienda wewe pia utazama. Afadhali huyu aende. Naam.
Hakuna mtu.
Leo zakatul fitri acha tu. Naam.
Nilikuwa nasema, je, inafaa kusafirishwa zakatul fitri?
Aha. Ngoja. Naam.
Inafaa kusafirishwa zakatul fitri kwa sababu kuna pengine watu unajua ni watoto wa
Zakatul fitri ulama wanasema husafirishi mpaka watu wa maeneo yako watosheke. Za bahasha ndo unasafirisha. Hii ya chakula wacha watu wale hapo majirani. Aiyo, swala muhimu wasema mama, baba amekufa, amemwacha mama na watoto. Hawa watoto zakatul fitri zitakuwa juu ya nani? Kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa na kauli katika madhhabi ya Imam Shafi, kama huyu mama ana uwezo wa kazi wa chochote na wale watoto wana mirathi, wamerithi kwa baba, labda kuna kodi yaja, kuna pesa, watatolewa katika zile pesa zao. Na kama hakuna pesa lakini mama ana kibarua au ana misaada inamjia, atawatolea zakatul fitri. Kama zero kabisa hakuna njia, basi khalas wamesameheka. Lakini hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu. Mara nyingi watoto huyo huyo watakuwa wamevaa nguo za Idi lakini hawakutolewa zakatul fitri. Hiyo ni makosa, ni makosa. Kama unavyojua kutafuta nguo ya Idi mwanzo kabisa, afadhali hiyo nguo ya Idi ukaiuze upate pesa watolee zakatul fitri wale watoto kuliko kuangalia Idi mbele. Na hii ni makosa yanafanyika sana. Naam.
Na katika masuala ya kuwa wewe mume kwanza unaanza na wewe kisha mke wako.
Aiyo.
Sasa ikiwa mke wako sasa anasema bwana, mimi najitolea, je, utatoa tena wewe?
Aha. Aiyo, kama mke amesema mimi nitaka kujitolea mwenyewe, khalas, mwambie nimekuruhusu, itakuwa yafaa. Naam. Na wewe hutomtolea, itakuwa ile moja peke yake.
Lile swali anauliza yule mume amepata Ramadhani kapata Shawala kafa, na yeye ndio alikuwa yuwatoa zaka ambao ni yeye atolea mke wake na watoto wake, je, itakuwa? Lakini
Itachukuliwa katika tarika. Baba ambaye kwamba mwenye kutoa zakatul fitri, magharibi Idi imethibiti. Ilipothibiti Idi magharibi, baba mpanda presha nkufa. Khalas, tutaenda kwenye tarika yake tutoe za zakatul fitri yake pamoja na wale wanaowajibika.
yule mtoto ambao wasema ikiwa na deni wafaa kulipa, je, wakati mzazi wako alipokuwa yupo na hujui amekutolea zakatul fitri ama hakukutolea, je, utafanya nini?
Wewe umebalighi mtoto?
Kwa hivi sasa ushakuwa bali, na wakati wa nyuma hujui umetolewa kutolewa,
Tena nkutolea kwa ruhusa bila ruhusa, kama ubalighi manake paka achukue ruhusa.
bado hujabaligh.
Yani mfano mimi nimebalighi, nilipobalighi sijui babangu alikuwa anitolea hanitolei, sijui. Kama wajua babako ni muhuni, toa ili umtoe kwenye dhima.
Kwa muda gani?
Kisia, kama mimi nina miaka 18 sasa ndo ninabalighi, tafuta zakatul fitri za miaka 18 zako toa. Ya Rabbi, kama babangu anitolea alhamdulillah, kama hajanitolea usimwadhibu. Yani umtoe katika dhima. Umtoe katika dhima. Manake huwezi tena kumuuliza kaburini, yuko kaburini.
Mtoto wa haramu nani atamtolea zaka?
Ni mtoto alikuja kwa njia ya zinaa. Huyu babake hawajibiki kumtolea zakatul fitri, lakini tutakuja kwenye ile masala ya yule aliyosema mama ambaye kwamba yuko na watoto, kama ana uwezo kwa madhhabu ya Abu Hanifa pamoja na kauli kwetu, yeye atamtolea. Tutachukua pale kisha pale. Wao wamenyosha sana mikono, wewe umeuliza sana, ngoja.
Katika huyu mtoto ambaye yuwasoma ni baadhi yasoma, lakini hata akitaka pesa pocket money mtoto labda sawa sawa atakuomba wewe, baadhi mpaka muombe ruhusa kumtolea zakatul fitri, yeye pesa za pocket money atakuomba wewe, na kweli wasoma.
Aiyo. Kama yuwasoma katika sura hii tulosema mtoto wa bidii mzuri, utamtolea zakatul fitri bila kuchukua ruhusa kwake. Aiyo. Kama ni hawa matezo hawa ndio mpaka uchukue ruhusa.
Na ni vipi upande wa rafiki? Rafiki aweza kumtolea rafiki yake zakatul fitri kwa idhini yake?
Aiyo, mimi na rafiki yangu nataka kumtolea zakatul fitri, nitachukua ruhusa kwake. Maana zakatul fitri niwache mimi nitakutolea, khalas. Utamtolea. Muhimu ni uchukue ruhusa kwake. Yani sisi tuna kaida moja, yoyote ambaye kwamba hulazimiki kumtolea zakatul fitri wafaa kumtolea kwa ruhusa yake moja kwa moja. Yoyote usolazimika kumtolea zakatul fitri unafaa kumtolea kwa ruhusa yake. Kaida hii.
Nasema nitarudi nyuma katika pale upande wa kwenda kuokoa ule mtu kwenye amezama.
Nyinyi mna nini na bahari leo?
Ikiwa yeye kitomtoa mimi na dhambi.
Aiwa.
Sasa na mimi na saumu.
Aha.
Nimeitosa sasa saumu nimemzika mimi nitapata dhambi.
La, upate madhambi. Wewe utalipa tu saumu, bali utapata thawabu ya kuokoa roho. Yani hata kama mtu yuwaswali, mfano swala ukakuta mtu mbele yako, we mfano waswali pale na kuna mtu hapa amelala na kuna jinyoka laja, wajua amemlenga yule, ndio utasema nisivunde swala, Muislamu adhurike? La, ambiwa kimbia, mkimbize ule nyoka, uhifadhi afya na roho ya mwenzako. Kuna moto waja, mwenzako anlala na wewe waswali. Ah, nitavunjaje swala bana, niko kwa Mwenyezi Mungu mimi. La, huyo Mungu ndo akwambia kamuokoe yule. Wakimbia wamuokoa yule ili asichomeke, kuhifadhi roho. Kuhifadhi roho yatangulizwa juu ya jambo lolote. Kuna swali lingine? Naona haya. Naam.
Watoto ni pacha,
Aha.
utamtolea yupi na una uwezo mmoja?
Katika watoto pacha, mapacha nafikiri hawatoki pamoja, vito vile lazima kuna mmoja ndo anatoka mbele. Kwa hiyo itakuwa yule wa pili
Wakitolewa kwa operation.
wanatolewa kwa operation, na hapo itafanya kura. Wanatolewa kwa operation, watoka pamoja, utafanya kura. Naam. Swala la mwisho hizi mbili. Aha.
Wengine watoto wawili waliozaliwa wameshikana.
Yeah.
Sasa
Watoto wawili walioshikana.
Watoto wawili wameshikana, roho yao moja, vichwa viwili, miguu miwili, mikono miwili, lakini roho moja, kila kitu moja. Utatoa vipi zakatul fitri?
Aiyo.
Utatolea wawili, utatolea moja.
Mimi na research yake haswa nimeifanya kwa mambo mengi. Kuna na kuswali Jumaa na kuna kushikana kwa mgongo, mmoja angalia huku, mmoja angalia huku, kuna kushikana kwa ubavu, kuna kushikana kwa matumbo. Hata wakati ukiswali mtu akielekea kibla, huyu hawezi kuelekea kibla. Jumaa wataswali vipi? Akifa mmoja itakuwa vipi mwingine? Huyu ataka kuoa, labda ana tupu yake na huyu ana tupu yake, ule hataki kuoa, yuko tayari. Masail mingi nimeyakusanya yako kwenye nini bahthi. Ala kulli hal, hao wanaitwa atfalu siyam, na wa kwanza ilikuwa ni Japan, ndio waliothibitisha 1968 kuiweka rasmi katika mambo ya udaktari, na kisha hii ilmu kupanuka.
Hawa watoto wawili walioshikana, kitu cha kwanza kabisa huwa kuna namna fulani inafanywa, ima kifiki au kiudaktari, ya kujua ni wawili au ni mmoja. Kuwa na vichwa viwili haimaanishi ni watu wawili, haimaanishi. Kama kuwa na vidole sita na mambo mengine, inawezekana gimotiki matoke katokezea huko. Yani hailazimu. Kuna nidhamu maalum ya kiudaktari wanathibitisha hawa ni wawili au ni mmoja. Sheria ya kifuqaha wana nidhamu zao za kuangalia je ni wawili au ni mmoja. Walizungumza zamani, wasema katika kuamka, kama waamka tofauti ni wawili, kwa sababu haiwezekani wameamka huyu huyu hajaamka. Wanaangalia katika kulala na kuamka, wengine wanaangalia katika choo, yani huyu akisikia choo huyu pia wamesikia. Kama amesikia peke yake huyu akusikia, kwa hiyo ni wawili. Kisha huyu amesikia huyu akusikia, au itakuonekana ni watu wawili. Yani kuna nidhamu maalum, si mahali pa kufahamisha wawili ni mmoja. Sasa hawa watoto walioshikana hawa, atakayetuambia tutatoa zakatul fitri za wawili au mmoja ni nani? Daktari. Akituambia ni watoto wawili, zakatul fitri mbili. Akisema ni mmoja, tutatoa zakatul fitri mmoja. Kwa hiyo ina mpangilio wake.
Tamthilia yupi mwache?
Ikiwa hivyo huna uwezo utaka kumtolea mtu mmoja peke yake, khalas ni kura. Huyu sijui utakuwa mwita Ali na huyu Said, tapiga kura, atakayetokezea ndio utakayemtolea. Lakini kitambo cha kufanya kura waweza kuomba mtu akakupatia ukawatolea wote wawili ili asisikitike yule mwingine. Swala la mwisho la huyu
Zakatul fitri tumeambiwa inapasa wakati mwezi uliothibiti, lakini sasa kuna hii, kwa mfano nataka kupiga ndege moja kwa jiwe, ndege wawili kwa jiwe moja, umetoa kabla ya ile kuthibiti mwezi, yani umetoa Ramadhani, alafu ndo siku ya pili yake mwezi ukaonekana ikawa ni sasa ile zakatul fitri utapata ujira wa ile Ramadhani ama thawabu zake itachukuliwa ile ya zakatul fitri peke yake?
ndio swali. Yaani wewe umetoa zakatul fitri Ramadhani,
Kwa zakatul fitri mapema.
kisha na kutoa zakatul fitri baada ya Idi kuthibiti,
Ipi
Yani
ipi ina ujra zaidi?
yani moja hiyo umetoa kabla mwezi kuandama.
Yangu mimi Faisal nataka kutoa zakatul fitri katika mwezi wa Ramadhani, nikatoa zakatul fitri kwa jina la Faisal, kisha mwezi ulipothibiti nikachukua tena zakatul fitri nikaitoa kwa jina la Faisal.
Yani si mimi peke yangu nikitoa moja si imetosha.
Ehe,
Sasa nimetoa leo kabla mwezi kuonekana, sasa nimetoa alafu ndio mwezi ukafanya nini?
kuonekana ukaonekana.
Kuonekana.
Aha.
Sasa nauliza ule ujira wa ile
Ujra ya huku na kule, ujra ile ya kwenye Idi sina dalili, sijaisoma mahali, lakini vile inavyokaa ujra wa kutoa baada ya Idi kuthibiti ndio ni kubwa kushinda ndani ya Ramadhani. Allahu a'lam, kwa sababu hii ndio mahali Mtume ameeleza na ndiyo malengo yanayotakikaniwa itafanyika. Naona thawabu yake iko hapo zaidi kubwa kuliko kutoa katika Ramadhani sunna faradhi 70 zile, nafikiri haiapply kwenye zakatul fitri. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.